You are an impeached deputy president, you are a common criminal like any other criminal, and you will be arrested and charged before courts of law like any other criminal.
Na mtazamaji, kwa mara nyingine natumai mzima popote ulipo, karibu tena katika YouTube channel yetu. Njama fiche imeweza kuibuka kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wengine wa serikali Kenya Kwanza wako mstari wa mbele kumkamata Mheshimiwa Rigathi Gachagua punde tu baada ya kurejea nchini Kenya. Haya yote yameweza kuzungumzwa naye Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Unafikiria Wakenya ni wajinga namna gani? Ati wewe upange vita. Whether you are an impeached deputy president, you are a common criminal like any other criminal, and you will be arrested and charged before courts of law like any other criminal.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama video hiyo yake Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akizungumza kwa hasira kutokana na wao kuwa na njama ya kumkamata Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hatua ambayo wapinzani pamoja na wafuasi wameweza kuikosoa. Ila ningependa niweze kukuonyesha na kukufahamisha ni kwa nini ambapo Mheshimiwa Rigathi Gachagua anazidi kujaribu kukamatwa na uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hii ndiyo kiini ama ndiyo sababu kuu. Ila kabla nikufahamishe zaidi, mtazamaji wangu, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like pamoja na maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Nitaweza kushukuru kwa support yako.
Kasongo aende, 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 aende. Harambee! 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 Wewe Kasongo, wewe William Ruto, wewe mwizi.
Naam, mtazamaji, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, ni maneno ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekuwa akiyatumia kuanzia aweze kuwa upande wa upinzani rasmi na hata baada ya kufungua chama chake cha DCP kutokana na jaribio lililoweza kufanyika kuvuruga shughuli ya kufanikisha ufunguzi wa chama chake. Haya yote yaliweza kusababishwa na uongozi wa serikali Kenya Kwanza, kwani uliweza kufahamu kile ambacho Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kukifanya itaweza kuathiri azma kubwa ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza kusalia madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa mtazamaji wangu, ni vyema iwapo utaweza kutochia maoni yako kuhusiana na jaribio la kumkamata Mheshimiwa Rigathi Gachagua katika taifa hili la Kenya chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Haya yote yameweza kuratibiwa kutokea kipindi ambapo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kurejea nchini Kenya baada ya ziara yake ya mwezi mmoja huko Marekani. Subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.